Bwana Yesu asifiwe, mtoto wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Leo nina message kwa ajili yako. Mimi ni rafiki yako mpendwa, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Na message ambayo itakusaidia sana wewe kama kijana kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Yamkini umeokoka muda mrefu sana na uko sehemu tofauti tofauti, unaabudu sehemu tofauti tofauti. Kama unavyojua kwamba Mungu anao wajumbe wake na watumishi wake ambao amewatuma kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa watu wake, kwa watu wake ulimwenguni kote. Kwa hiyo na neno la kuweza kuzungumza na wewe ambayo itakusaidia sana. The main key, kitu cha msingi zaidi kwenye maisha yako ambacho unatakiwa kuwa nacho kama Mkristo, kaa kwenye neno la Mungu. Unaweza ukawa umeokoka lakini usielewe kabisa kwamba wokovu wako si kitu kama hauna mahusiano mazuri na neno la Mungu. Uumbaji wote unaouona, uzuri unaouona wa ulimwengu huu haukufanyika nje ya neno la Mungu. Kwa ina maana kwamba chochote kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako hakiko nje ya neno la Mungu. Kwa yamkini unahangaika sana kama Mkristo ili uweze kupata mume, uweze kupata mke. Lakini nakwambia kitu cha msingi kabisa, kuna mambo ambayo tunayahangaikia ambayo kimsingi hayana tija kabisa kwetu. Yako mambo ambayo huwezi kuomba, yapo tu, yapo tu. Kwa mfano, unakaa unafunga, unaomba Mungu akupe mke. Unafunga, unaomba Mungu akupe mume. Kumbuka kitu kimoja, kama umeokoka na una mahusiano mazuri na Mungu, na mahusiano ya Mungu na mwanadamu hayajengwi nje ya neno la Mungu, don't worry about marriage. Hauwezi kuwa na mashaka, kwa sababu mtu aliyeokoka kiroho anakaa kwenye bustani ya Edeni. Kwa hakuna mtu ambaye anakaa kwenye bustani ya Edeni hakafikiri kwa habari ya mke au kwa habari ya mume. Mtu ambaye anakaa kwenye bustani ya Edeni, Mungu anajua wajibu wake juu ya huyo mtu. Kwa nini wewe binti sasa unakaa unahangaika kupata mume kama kweli umeokoka? Hata kupanda mbegu kupata mke kama kweli umeokoka. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Kristo alipokuwa amekufa ili kutuondoa kwenye mateso yote hayo hapo. Kwa wewe kama umempokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wako na ukakaa katika neno, kila kitu ambacho unakihitaji kama una mahusiano na Mungu, Mungu atakupa. Mungu atakupa. Kwa sababu Mungu aliongea, anaongea na anazidi kuongea, lakini mahusiano yako wewe na Mungu hayako nje ya neno. Yako mengi ambayo wewe unatarajia kuwa nayo, lakini nataka nikwambie wazi kabisa kwamba hakuna kitu kizuri ambacho kinaleta mwangaza kwenye maisha yako au nuru kwenye maisha yako nje ya neno. Unaweza kuhangaika huku na huku, lakini uzima wako wewe hauko nje ya neno la Mungu. Kwenye neno la Mungu ndio kuna kila kitu. Ukiwa na mahusiano mazuri sana na Roho Mtakatifu ambao anajengwa kwa njia ya neno la Mungu, kwa sababu hata Roho wa Mungu akiwa ndani yako, kama una neno, hana cha kufanya. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Mungu alipoziumba mbingu na nchi, anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Anasema Mungu hakusema chochote mpaka Roho Mtakatifu aliposhuka alikaa juu ya vilindi vya maji. Ndipo Mungu akasema neno na iwe nuru, na ikawa nuru. Kwa unaweza kuona mahusiano yaliyokuwepo kati ya Roho Mtakatifu na nini na neno. Ndio maana Yesu alianza kwanza kuwafundisha wanafunzi wake neno la Mungu, na baadaye akasema kaeni.
Kwa Roho Mtakatifu alienda ndani kuwatamia kile ambacho kimeachiliwa mle ndani. Kwa ni ushauri wangu kwako ambao utakusaidia sana wewe kama kijana au binti, kwamba maisha yako wewe hayako nje ya neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9 anasema, jinsi gani kijana aisafishaye njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Jinsi gani kijana aisafishaye njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Kwanza kuona kwamba kumbe njia pekee ya kuweza kuona mafanikio yako wewe ni kuweza kutafakari neno la Mungu. Sio kutafakari hayo ambayo unayoona kuzunguka. Neno la Mungu likikaa ndani yako kwa wingi, kila kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako kiko wazi. Kila kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha yako kiko wazi. Hauwezi kuomba effectively kama huna neno la Mungu. Yaani hauwezi kuomba kwa usahihi kama nini? Kama una neno la Mungu. Kwa nakusihi kama kijana, tafakari mara mbili, usiwe nje ya neno la Mungu. Tafakari kijana, nakusihi usiwe nje ya neno la Mungu. Yote ambayo unatafuta hayako nje ya neno la Mungu. I love you so much. Shalom.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.